Hello Tanzania, karibu sana na hii ni Insta Story ya Thinkers TV. Leo ni April 22, 2020. Mimi naitwa Ali Kashmir, nakaribisha kabisa kuweza kufahamu mengi leo. Leo ni Jumatano by the way, kuna mengi ambayo nataka nikufahamishe kupitia Instagram ile ambayo imetrend, lakini tuanze na taarifa ya corona, visa vimefika 284 hadi April 21, 2020. Jumla ya wagonjwa 284 wamethibitika kuwa na ugonjwa wa COVID-19 Tanzania, ambapo kati ya wagonjwa 256 wanaendelea vizuri, 7 wako kwenye uangalizi maalum, 11 wamepona kabisa na 10 wamefariki. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwenye maombi ya kitaifa dhidi ya corona ameweza kuyaongea hii leo mchana. Na Shirika la Afya Duniani, miongoni mwa nukuu ambao amesema Mheshimiwa Kassim Majaliwa alisema kwamba Shirika la Afya Duniani WHO lilikadiria kuwa ifikapo mwisho wa mwezi April 2020 nchi yetu ingekuwa na wagonjwa 524 mpaka 716, lakini tunamshukuru Mungu kwa kuwa kadirio hilo hatujafikia. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema hayo kwenye maombi ambayo yamefanyika Dar es Salaam KRMG leo April 21. Kwa hiyo visa vimeongezeka mpaka kufika 284. Taarifa nyingine ambayo pia imekuwa ni gumzo kweli kweli mitandaoni, kwenye mitandao mbalimbali ya Instagram ni kuhusiana pia na swala zima director wa Tom and Jerry, director wa katuni ya Tom and Jerry anaitwa Jane Deitch amefariki dunia akiwa na miaka 95. Wengi wao wanapenda sana kutazama hizi katuni, lakini hawakuwa wanafahamu kwamba kulikuwa na mtu ambaye anaongoza hizi katuni ambaye anaitwa Director Jane mwenye umri wa miaka 95. Alizaliwa mwaka 1924 by the way, mpaka 2020 ameweza kupoteza maisha. Ilhali pia kwenye taarifa ambazo ni za majonzi zaidi ni kuhusiana pia na askofu, kifo cha askofu, lakini pia vile vile ni mheshimiwa Dr. Gertrude Rwakatare ambaye alizaliwa mwaka 1950 mpaka 2020 aliweza kupoteza maisha. Taarifa ni kwamba kesho panapo majaliwa ataweza kuhifadhiwa katika kanisa la Mlima wa Moto, eneo la kwenye kanisa lile atakuwa ndio sehemu kwake pa mahala pa kupumzikia. Na taarifa rasmi ambayo imetoka serikalini kwamba atazikwa na watu 10 tu. Askofu Dr. Gertrude Rwakatare aliyekuwa huyu ni mtu wa watu, tunafahamu hivyo kiukweli, amefanya vitu vingi sana na tunafahamu ni mtu ambaye ana watu wengi ambao wapo nyuma yake wanatamani kushiriki, lakini ndio hivyo, kwa jinsi the way hali ya ugonjwa wa corona unavyoenea, basi serikali imetoa neno kwamba atazikwa na watu 10 pekee. Na tukiondoka huko tunamalizia malizia, lakini chapter nyingine ya Insta story imenyaka na story ambayo ina trend sana sasa hivi kumhusu Diva the Boss. Bana Diva tunafahamu kwamba wiki iliyopita alitweet kwamba sifanyi mapenzi wala kuwa na mwanaume mwaka huu wote 2020. Ima safe. Alafu akaandika kwamba Ima stay safe. Alimalizia hivyo. Hii bwana ilikuwa na retweet kama 31, alafu comment zilikuwa kama 696, alafu likes zikawa kama 1.5K mpaka hivi sasa. Lakini ni kutokana na the way yeye ambavyo ameona kwamba mwaka huu 2020 hawezi kufanya mapenzi wala kuwa kwenye mahusiano yoyote. Hivyo wewe unaweza ukastahimili hilo. Drop comment yako kwenye platform ya Thinkers TV hapa, alafu mambo yaende sawa pia zaidi. Na tweet nyingine hapa ambayo pia imezua mjadala ni kuhusiana na tweet ya Lady Jaydee Jide. Aliandika kwamba corona si kitu cha aibu, mtu akipata ifichwe, sio ugonjwa wa zinaa useme aliyopata alizini, kwa hiyo iwe siri kumstiri. Hii ni ya wote, kuweka wazi kunaweza hata kusaidia watu kuchukua serious na kujilinda zaidi. Mtazamo tu si lazima iwe sahihi, niwe sahihi. Jide aliandika hivyo, lakini retweet na watu waliweza kuongea mengi kwamba wengine waliconfirm, lakini wengine pia hawakuweza kwenda naye sawa and stuff like that. Wewe kwa mtazamo ambao Lady Jaydee ameweza kutweet, kwa upande wako hii unaionaje? Drop comment yako ili tuweze kwenda sawa zaidi kupitia platform ya Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmiri na hii ilikuwa ni Insta Story ya April 22 by the way 2020. Till next time, bye bye.